Mimi ndo niko naondoka. Sije ikaonekana nimefukuza. Hamna, hata usijali. Ngoja nielekee nyumbani. Nitazidi basi. Haya, wasalimie. Napita hapa wapi?
Boy, njoo mwanangu. Si umeshiba mwanangu? Hujashiba? Boy, unakula bado hujashiba? Sawa, ngoja ni kaa tu hapo mwanangu. Tuone kama tutaweza ku.
Bana njaa.
Una njaa mwanangu? Chukua wali ule.
Tuendelee.
Sasa boy, wewe unakula, mimi ngoja nikachukue maji kwanza. Nioshe vyombo hivi. Andazi, andazi za moto moto. Andazi, andazi, andazi. Jamani ambao hawajapata andazi. Jamani ambao hawajapata vitafunwa jamani, andazi za moto leo leo.
Ukimaliza uje.
Andazi, andazi. Za moto moto, andazi, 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 andazi. Jamani ambao hawajapata andazi. Dada, andazi ni za moto. Ninazo za leo leo.
Ila kwa sasa sihitaji. Si unaona sipo nyumbani.
Ndiyo, naona uko safari.
Za siku nyingi.
Ni nzuri.
Kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Nyumbani wazima.
Kwema ise, mimi nipo na biashara yangu.
Naona.
Ndio inaniweka mjini.
Sawa. Vipi lakini?
Safi.
Sasa hivi kwa nini wewe kijana mzuri kama wewe unafanya biashara hii ya kuuza mandazi?
Kwa kweli dada, mimi nahisi umenirudisha mbali. Kiukweli historia ya maisha yangu ni kubwa sana. Na mpaka sasa hivi kuuza andazi naona kama vile bosi aliyenipa hii kazi amenisaidia sana. Mambo ni mengi mno dada, hatuwezi kuyaongea tukayaweza.
Pole sana. Vipi una mke? Usilie.
Kweli dada, kuhusu
Njoo tukae hapa kidogo. Usilie.
Kweli dada, hiyo ni story ndefu dada.
Tunaweza kuzungumza, wewe niambie tatizo nini?
Sawa. Mimi unayeniona hapa dadangu, nimefukuzwa nyumbani kwetu. Baba alifariki na mama pia akafariki, tukabaki sisi wenyewe kama ndugu.
Pole sana.
Bado jinsi tulivyokuwa tunaendelea kuishi, mimi ikabidi siwezi kuishi peke yangu, ikabidi nioe, nikamuoa mwanamke. Lakini kitendo cha kuoa mwanamke, mimi nyumbani walinibadilikia mpaka nilishindwa kuelewa.
Bwana nyamaza, usilie.
Walinibadilikia kiasi kwamba nilishindwa kuelewa. Nilishindwa kujua kama mimi nazaliwa kwenye familia.
Pole. Pole sana.
Na huwezi amini, walinifukuza kama mbwa nikiwa na mke wangu.
Pole sana.
Walikuja kama familia, wakanifukuza, wakanitimua kabisa. Hawakutaka hata kunipa walau dakika mbili za kujielezea. Baada ya kunifukuza, ilibidi nipange na mke wangu tuangalie kitu gani tunafanya. Dadangu, mimi kuja mjini hii ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kukanyaga mjini. Sasa kwa sababu hatukuwa na sehemu ya kwenda, mke wangu alinishauri akasema tuje mjini, maana kuna kazi ambazo anaweza akaziona tayari, kuna bosi, kuna mabosi anawajua, anaweza akatupa kazi. Ni kweli tulianza safari ya kuja mjini. Dadangu,
Nyamaza bwana. Ah, usijali bwana, nyamaza. Pole.
huwezi kuamini dadangu,
Usilie tafadhali.
huwezi kuamini dadangu. Tulipofika mjini tulikosa pa kulala, nikiwa mimi na mke wangu na mwanangu. Baada ya kukosa pa kulala, nilimshauri mke wangu tulale kwenye jumba bovu. Dada, niliandaa mazingira tukalala. Kwa hiyo baada ya kulala kuamka asubuhi, huwezi amini,
Pole sana, pole.
mwanamke sikumkuta, nilikuta amenitoroka. Mpaka leo unaponiona dada, sijawahi kumuona mke wangu, wala sijui alienda wapi.
Pole sana.
Unavyoniona hivi, nina mtoto wa miaka 5, naishi naye mimi kama mimi. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa unapoona nahangaika hivi na andazi, nahangaika kuona kama nitaweza kupata walau kidogo cha kumlisha mwanangu.
Pole sana. Asante. Mimi nachokushauri usilie sana, umesikia? Usijali, kila kitu kinawezekana. Sio kwamba kila mwanamke yuko hivyo. Sawa?
Naumia dada.
Anaweza akatokea mwingine akakupa furaha, ukasahau hayo yote.
Tangu Roda nilikuwa nampenda
Ndiyo, najua ulikuwa unampenda, ila unaona mwenzio kakuacha kwenye matatizo. Usijali bwana.
kweli dada.
Kuna mwingine anaweza akatokea, hata mimi naweza kukupa furaha. Sawa? Kila kitu kinawezekana.
Mimi nimtoe wapi mwanamke anayeweza kunistahimili? Cha kwanza maisha ninayoyaishi dada hayastahili hata nguruwe kuishi. Maisha ninayoishi mimi dada hayafai.
Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Mimi nimekuelewa sana. Sawa? Usijali. Mimi pia naweza kukupa furaha.
Eh?
Ndio.
Wewe
Ndio. Ndio. Kwani vipi? Sikukuu? Siwezi kuwa na wewe.
yani wewe ukunipenda mimi?
Ndio unachomaanisha.
Dada, acha uongo.
Siwezi kukupa.
Unipende mimi?
Kwani haiwezekani? Hausifai wewe.
Hapana dada, sio kwamba haufai, labda sidhani kama wewe unaweza ukanipenda mimi.
Kwa nini isiwezekane? Wewe ni kijana mzuri, unavutia. Hakuna mwanamke ambaye anajitambua ashindwe kukupenda wewe.
Kwa hiyo dada, ni kweli kwamba umenipenda au unanidanganya?
Namaanisha kweli.
Lakini dada, kumbuka mimi na mtoto na bado mke wangu kule alikokwenda sijui alienda wapi, na Mtoto wangu, mwanangu Boy, nampenda sana mwanangu. Sasa kupata mwanamke ambaye ataweza kumtunza mwanangu kama anavyotaka, mimi nahisi bora tu hata nisinge, hata nisioe.
Hapana, usiseme hivyo. Kuwa na mtoto sio sababu. Mimi pia naweza kumjali mwanao kama ningekuwa mama yake. Yule pia mimi ni mwanangu. Umeelewa? Usijali kuhusu mtoto.
Dada, inakuwa ngumu kwa sababu moja. Sina uhakika kama unaweza ukamtunza mwanangu kama jinsi ninavyotaka
Kwani uniamini jamani? Niamini, ninachokwambia niamini. Mimi kama nimekupenda wewe, siwezi kumkataa mwanao. Mwanao ni mwanangu pia. Sawa?
kabisa.
Nachomaanisha ni kwamba usijali kuhusu mwanao. Naweza kumjali pia kama mimi mama yake.
Kwa hiyo mimi naweza nikakuoa wewe.
Inawezekana ndio.
Naona kama kuna ugumu fulani kwa sababu moja. Dada, shida nilizopitia ni nyingi sana. Na bado mwanamke ndiye kuwa naye kitu alichonifanyia, sikuamini kama angeweza kunifanyia. Naye pia alikuwa anaonyesha kama vile ananipenda. Na ukishaumwa na nyoka hata mjusi pia utamuogopa.
Nakuelewa.
So unaweza usiwe kama wanawake wengine, lakini unaweza ukasema hivyo. Lakini mimi bado naogopa kwa sababu alichonifanyia Roda, sikuamini kama angeweza kunifanyia dada.
Nakuelewa. Nakuelewa sana. Sawa. Lakini amini ninachokwambia kuwa nachoongea naongea kutoka moyoni mwangu. Niamini tafadhali.
Sawa. Lakini tafadhali naomba usinirudishe nyuma. Maana mimi nategemea kukupata wewe iwe furaha ya moyo wangu ya kusababisha kwamba labda nisahau yale ambayo yamepita. Dada, naomba usinifanye niyakumbuke yaliyopita na usinifanye usinitoneshe kidonda. Niliwaze niweze kuyasahau yale. Sasa sawa, labda mimi sina mawasiliano ya aina yoyote.
Usijali.
Naweza kukupataje au tutaonana vipi?
Hauna simu?
Sina simu.
Kwani unafanyaga yani kazi wapi?
Mimi niko pale mjini kwa mzee Yasiri. Naishi kwake kule, lakini bado nafanyia kazi hotelini kwake hapa mjini. Ana hoteli kubwa hapa imeangalia chini kama barabarani.
Mzee Asi. Mzee Asi.
Yupo mbaba hivi Muislamu, yesi mnene mnene kidogo. Hapo hapo ukifika hapo na umenipata. Maana hata bidhaa hizi ni za kwake yeye. Ndio kanipa kazi. Kwa hiyo ukija pale unaweza ukanipata na kuwepo pale.
Basi usijali.
Sawa sawa.
Nitakuja hapo nitakuja.
Asante.
Kazi njema.
Haya, asante.
Kwaheri.
Haya, asante. Haya, sawa, asante. Huyu dada kweli kanipenda au ni swaga tu?
Mbona nalile kule?
Mwanangu uchovu wa hatari yani. Kwa jinsi ambao tunaingia mtaani kuzunguka. Ni hatari, unatembea mpaka miguu inachoka.
Mpaka naona kanda mbili mimi nishafunga.
Unaona hata kanda mbili nimeshaweka kamba mwanangu.
Nishaweka kamba hapo.
Ngoja nikazie hapo kidogo. Mwanangu hali ni ngumu.
Mandazi!
Naam, hey.
Yaani inakuwa serious.
Pata chapu bwana.
Sawa sawa. Shilingi 100 100 bosi.
Hebu fungua tuone bwana.
Ya sasa hivi haya.
Yaani andazi zako zenyewe mbovu, sijui umetengenezea wapi.
Samani brother, yani tunapitiwa sasa ndo.
Yaani cheki andazi ilivyoungua.
Samani brother, mimi na
Wewe naye vipi? Ah, nenda zako huko. Nitolee mambo yako ya ajabu hapa.
jamani brother, niungishe basi.
Hapana, mandazi yameungua hivyo. Wewe wapi?
Changamoto.
Biashara hii changamoto.
Nenda zako, nenda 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 huko.
Nisaidie tu bosi.
Nenda.
Maana bosi ndo anatengeneza.
Ah ah.
Mwanangu kwa kweli kazi na changamoto. Nimekutana na bosi pale aliyeniita. Alikuwa anataka andazi nyingi lakini mara andazi imeungulia, mara sijui mimi ni mchafu, mara sijui. Mambo mengi.
Nimekwambia mambo mengi.
Kwa kweli hizi ni changamoto. Amenunua basi, amekataa hata.
Amenunua shilingi
Amesema hawezi kununua kwanza mimi sijakaa vizuri, eti andazi sijui zimeungulia.
ngapi?
Basi.
Nenda kamwambie bosi wako akarekebishe.
Nitamwambia bosi awe anajitahidi. Andazi siwe na weusi sana.
Hata na sisi tungenunua.
Sawa.
Nakuja.
Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha